Kipekee nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu na kuwashukuru nyinyi waandishi wa habari kwa ajili ya kuweza kufika kwenye press conference ambayo tumeiandaa kama Tanzania Freight Forwarders Association, chama cha mawakala wa forodha Tanzania. Niwakaribishe sana makao makuu ya TAFA. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuitambulisha TAFA kwenu. Mimi nilio mbele yenu ni ndugu Edward John Uriu, ni rais wa chama cha mawakala wa forodha Tanzania. TAFA ni chama cha mawakala wa forodha kinachosimamia takribani makampuni wanachama 1483 wanaojihusisha na shughuli za uondoshaji wa shehena bandarini, mipakani na kwenye viwanja vya ndege. TAFA ni chama ambacho kimeanzishwa mwaka 1979 na ni mojawapo ya vyama kongwe vya wafanyabiashara kwenye serikali yetu. Vile vile TAFA ni mdau mkubwa wa sekta ya bandari na anahusika moja kwa moja kwenye nyanja mbalimbali na makongamano mbalimbali ya serikali ikiwemo PIC, Port Improvement Committee, lakini pia TAFA ni mwanachama wa TPSF, chama cha sekta binafsi, tupo kwenye TCCIA, lakini pia tupo kwenye Tanzania National Business Council ambayo Mheshimiwa Rais ndio mwenyekiti wa kongamano hili. Na upande wa taasisi za serikali ama wizara za serikali zinazofanya kazi moja kwa moja na TAFA ni pamoja na Wizara ya Fedha, Wizara ya Uchukuzi, Wizara ya Afrika Mashariki, Viwanda na Biashara, pamoja na Wizara ya Kilimo. Ila pia kuna taasisi za serikali ambazo zinafanya kazi moja kwa moja na TAFA ikiwemo Mamlaka ya Mapato, Mamlaka ya Bandari, ikiwemo taasisi kama ya TASAC ambayo ndio mdhibiti wa shughuli za majini, lakini pia tunashirikiana na taasisi kama za reli, taasisi za MSCL, mawakala wa meli Tanzania, pamoja na taasisi nyingine mbalimbali zikiwemo TBS, GLCA katika kuhakikisha kwamba shehena zinazoingia kwenye bandari ya Dar es Salaam zinakuwa na zinahudumiwa na kutoka kwa wakati. TAFA pia ni mwanachama katika kanda zetu mbili, tupo kwenye ukanda wa Afrika Mashariki pamoja na ukanda wa SADC, na TAFA ni mwanachama wa chama cha FEAFA kinachojumuisha vyama vya Afrika Mashariki na chama cha FACFASA kinachojumuisha vyama vya Afrika kwenye masuala ya uondoshaji wa shehena bandarini na masuala ya logistics. Ila pia TAFA ni mwanachama hai wa chama chetu kikubwa cha dunia cha masuala ya uondoshaji wa masuala ya logistics na usafirishaji kinachoitwa FIATA kilichoko kwenye makao yake makuu Geneva, nchini Uswizi. Dhumuni kubwa la kuwaita leo ndugu zetu waandishi wa habari ni kule kusambaa kwa clip ambayo imeonyesha kuwepo kwa chama kingine cha uwakala wa forodha ambacho kimesajiliwa na msajili. Tumesema tuwaite ili kuweza kuliweka sawasawa hili kwa sababu ni jambo ambalo limeleta taharuki kidogo, lakini vile vile pia limekuwa na sintofahamu kwa sababu tafsiri zake za Kiswahili zote zinasema ni vyama vya mawakala wa forodha Tanzania. Kwa hiyo kuna baadhi ya wadau wa serikalini, wadau wa sekta binafsi wamekuwa wakitupigia simu kutoka asubuhi baada ya clip hii kusambaa na kutaka kujua mustakabali wa TAFA uko vipi. Sisi kama TAFA, kama chama cha mawakala wa forodha Tanzania, ni chama ambacho kinaendelea kuwa chama pekee cha kusimamia na kuwasemea mawakala wa forodha Tanzania. Wote mnafahamu, waandishi wa habari, kwamba tulikuwa na uchaguzi wetu ulikuwa ufanyike mwakani mwaka 2023 mwezi wa 10, lakini kuna baadhi ya wenzetu ambao kwa namna moja au nyingine waliamua kwenda mahakamani na kusitisha ule uchaguzi. Lakini taratibu za mahakama tuliziheshimu, tukasimamisha uchaguzi na tukaendelea na kufuatilia kesi ya msingi mahakamani na hukumu ikatoka na kuruhusu uchaguzi ufanyike mwaka huu mwezi wa pili mwaka 2024. Baada ya uchaguzi ule walipatikana viongozi halali waliopigiwa kura kama mnavyowaona hapa. Niko mimi rais, kuna makamo wangu na kuna wajumbe mbalimbali waliochaguliwa na wanachama hawa waliosimama na kusimamia demokrasia yao na kupiga kura. Baadhi ya wanachama Waliokuwa wana mapungufu baada ya kushindwa kwenye uchaguzi wakaamua kwamba wauvunje umoja wetu kwa kujaribu kuanzisha chama kingine. Mpaka tunavyoongea, hata kama wana usajili, hawana uthibitisho wowote wa kuwepo na wanachama. Manake chama lazima kiwe na wanachama, na wanachama wetu TAFA ni sehemu ya kumthibitisha mwanachama kabla hajapewa leseni na kamishna wa mapato, kabla hajatambulika kwenye uondoshaji wa shughuli za shehena. Kwa hiyo ndugu zetu hawa walivyoona wameshindwa kwenye uchaguzi kihalali, sasa wameamua kuchafua umoja uliopo kwenye sekta hii muhimu sana. Kwenye clip yao nafikiri wengi waandishi wa habari mumeisikia, wamekwenda kugusa kwenye sehemu nyeti ambazo sehemu hizi sisi kama TAFA tumekuwa mstari wa mbele kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba tunashirikiana nao kuendelea kuiongezea tija bandari zetu, viwanja vyetu vya ndege pamoja na mipaka yetu na kurahisisha shughuli za uondoshaji wa shehena. Wengi wenu ni mashuhuda kwenye kikao tulichokaa na kamishna mkuu wa TRA baada ya kuingia kazini. Sisi tulikuwa ni sehemu kubwa ya kupongezwa na kamishna baada ya mamlaka ya mapato kuvuka malengo ya ukusanyaji wa kodi kwenye makadirio waliowekewa kwenye bajeti ya mwaka wa 2023 2024. Hili ni jambo ambalo kamishna mkuu aliona kuna haja ya kukutana na mawakala wa forodha na kuwafahamisha na kuwaelezea madhumuni ya mamlaka ya mapato kwenye mwaka mpya wa fedha 2024 2025, kwa kuwa aliutambua mchango wa mawakala wa forodha kwenye ukusanyaji wa kodi na kuweza kuvuka malengo. Vile vile kwenye ile clip yao waliongelea madhaifu yaliyo kwenye bandari zetu. Wote hapa nyinyi ni mashahidi, ndugu waandishi wa habari, serikali imewekeza vya kutosha kwenye kuhakikisha panakuwepo na bandari zenye ufanisi. Wengi ambao hawafahamu, serikali imewekeza kwenye mradi wa Dar es Salaam Maritime Gateway Project ambao ulianza mwaka 2017 kwenye kuboresha berth namba 0 mpaka berth namba 7 kwenda kuziongezea uwezo na kuziongezea kina. Lakini mradi huo nao ulienda mbele zaidi ukaenda kwenye awamu ya pili ambaye ilikuwa ni ya dredging, kuchimba na kuongeza kina, kufungua shingo ya lango la bandari yetu, lakini pia kuongeza sehemu ya kugeuzia meli ili kiwe na kina kirefu na kuweza kuruhusu meli zenye kubeba shehena kubwa kuweza kuitumia bandari hii. Kando na hapo, serikali imeenda mbali zaidi na kukaribisha waendeshaji wa bandari zetu kutoka sekta binafsi, wawekezaji wawili, mmoja ana berth namba 0 mpaka 7 DP World na mwingine ana berth namba 8 mpaka berth namba 11 ambaye ni Adani Ports. Wawekezaji hawa ni sehemu ya serikali kwenye kuongeza ufanisi wa bandari zetu, lakini pia kwenye kuongeza shehena kwenye huu ushoroba ambao unaotumia bandari ya Dar es Salaam. Wote tunafahamu kwamba tuna takriban nchi 8 zinazoitegemea bandari ya Dar es Salaam na vyanzo vyake mbalimbali kuweza kuvusha mizigo hii kutoka hapa na kuelekea nchi za jirani. Clip ambayo imetembea mitandaoni ya hawa watu, mimi nawaona kama ni genge la watu ambao wamekosa dira, ni clip ya kuenda kuichafua serikali kwenye uwekezaji ambao serikali imeweka. Na nichukue nafasi hii kuweza pia kuwafahamisha wanachama wa TAFA wote popote pale walipo Tanzania kwamba TAFA ndio itaendelea kuwa ni chama kinachowasajili na kuweza kuwasaidia kuhuisha leseni zao kwa mwaka wa 2025, nikimaanisha kwamba muda wowote kutoka sasa mamlaka ya mapato itatangaza taratibu za kuhuisha leseni kwa mwaka wa 2025 na kuangalia upotoshwaji unaofanywa na hili kundi la watu wachache ambao wamekuwa hawafurahii maendeleo mazuri na ushirikiano uliopo baina ya serikali na chama cha TAFA. Ushahidi wa ushirikiano mzuri baina ya serikali na chama cha TAFA nafikiri umeonekana hivi karibuni. Wote mnafahamu, waandishi wa habari, tumeweza kuandaa kongamano kubwa la mkutano wa kilojistiki hapa Johari Rotana Kutoka tarehe 14 ya mwezi wa 8 hadi 16, na manufaa makubwa tuliyoyaona kwenye kongamano hili ni ushirikiano ambao serikali ilitupatia na waziri wa uchukuzi kuweza kuwa ndio mgeni rasmi kwenye ufunguzi wa mkutano ule. Hii ni dhahiri shahiri kwamba serikali inaendelea kushirikiana na taasisi mbalimbali za kisekta binafsi kuhakikisha kwamba wanakwenda kwenye lengo moja la kunyanyua uchumi wa taifa. Kwenye clip ambayo waliokuwa imetembea mitandaoni waliongelea mapungufu ya mifumo isiyosomana kwenye bandari zetu. Niombe kuwafahamisha umma na waandishi wa habari kwamba huu ni upotoshaji mkubwa ambao una madhara makubwa sana na kile ambacho serikali imewekeza kwenye upande wa mifumo. Kwa sisi ambao tunaingia kwenye vikao vya pamoja na taasisi za serikali ikiwemo PIC, ikiwemo TNBC, ikiwemo TPSF na vikao vingine, tunafahamu undani ambao serikali imetuwekea wazi kwamba ipo kwenye maboresho makubwa ya kuboresha mfumo wake wa TANSIS. Mfumo wa TANSIS ni mfumo ambao ni tailor made mahususi kwa ajili ya uondoshaji wa shehena na kuwakutanisha wanachama wote kwenye dirisha moja. Wadau wote wa bandari wanakutana kwenye dirisha moja kwa kupitia mfumo wa TANSIS na kuweza kushirikiana kwa pamoja kuweza kuondoa shehena kwa wakati. Usemi wao kwamba mifumo ya serikali haisomani ni upotoshaji mkubwa ambao unakwenda kutia hofu na taharuki kwa watumiaji wa bandari ya Dar es Salaam. Lakini vile vile tunaangalia pia kwenye upande wa uwekezaji ambao serikali imeshirikiana na baadhi ya taasisi za sekta binafsi kwenye kuboresha vitu mbalimbali ikiwemo miundombinu. Kwenye clip ile walisema kwamba bandari yetu haina reli inayopita. Lakini kwa wale ambao wanafahamu, kuanzia wakati wa Afrika Mashariki tulikuwa tuna bandari iliyoungana na reli, ilikuwa inaitwa East African Harbours and Railway. Bandari hii imeendelea kutumika kwa reli na sasa hivi pia kuna reli ambazo zimetandikwa kule bandarini ambazo zinaweza kusukuma mzigo moja kwa moja kutoka bandari ya Dar es Salaam kupeleka kwenye bandari ndogo iliyoko hapo Kwala. Lakini pia kuna reli ya Tazara inayoingia bandarini na kuchukua mizigo ambayo inakwenda kwenye ushoroba wa kuelekea Zambia. Lakini pia kuna reli ya TRC ambayo inapokea mzigo kutoka bandari ya Dar es Salaam na kupeleka shehena hizi kwenye njia mbili tofauti. Njia moja wapo ikiwa ni ile njia ya Southport Mwanza kuelekea kwenye zile ferry wagons ambazo serikali imewekeza na kuvusha kupitia ziwa Victoria kutokea Port Bell Uganda. Lakini pia TRC imeanza kutangaza njia mpya ya kupeleka shehena kutoka bandari ya Dar es Salaam kwenda kwenye bandari kavu ya Isaka. Bandari ya kavu ya Isaka itaisaidia kwanza kupunguza gharama ya usafirishaji wa makontena kuelekea kwenye nchi za jirani ambazo ni Burundi pamoja na Rwanda, hata Uganda. Lakini pili, pia kutoa fursa ya bandari yetu kuendelea kuwa na nafasi ya kupokea shehena nyingine nyingi ili kuweza kuongeza ufanisi na kuongeza biashara kwa wadau wa bandari. Ni dhahiri shahiri kwamba mwamko wa biashara ukiulinganisha awamu iliyopita na awamu hii, kwa sisi ambao tupo kwenye ushoroba huu ambao tunautumia bandari ya Dar es Salaam, umeamka kwa kiasi kikubwa sana. Fursa ambazo sekta binafsi ilikuwa inazikosa, nafasi ambazo sekta binafsi ilikuwa inazikosa kwenye kujadili na serikali, kuanzia kwenye kutunga sera, kuanzia kwenye kuweka utaratibu wa ushirikiano wa kibiashara, lakini pia kwenye masuala ya uwekezaji. Wote nyinyi ni mashuhuda, serikali imekaa na kurekebisha sheria inayoruhusu sasa hata wawekezaji binafsi kuweza kutumia reli ya serikali kuwekeza kwenye mabehewa na kusaidia kupunguza shehena bandarini. Lengo kuu la press conference yetu hii ni kueleza umma na wanachama wa TAFA kwamba tupuuze ule upotoshaji uliokuwa kwenye ile clip, na pia kuiomba serikali kuingilia kati na kuangalia upotoshaji wa namna hii unapokwenda kwenye social medias bila hawa watu kuchukuliwa tahadhari na kuchukuliwa hatua, Unakwenda kudhoofisha nguvu kazi kubwa serikali iliyoiweka kwenye uwekezaji tunaoona hapo bandarini. Wanachama wachache ambao wamekosa maadili, wengine baadhi yao kampuni zao zimefungiwa, wengine wao wakiwa sio raia wa Tanzania, lakini wengine wao wakijinasibu kuwepo na PhD wakati wanakosa uweledi mdogo kabisa wa kuweza kuiona serikali ilichokifanya kwenye maendeleo katika sekta ya uchukuzi, ni watu wa kuogopa kama ukoma. Hili ni tangazo rasmi kwa wanachama wetu wote, haswa kwenye kipindi hiki cha kuuisha leseni kwa mwaka wa 2025, kwamba tuwe makini na hawa wapotoshaji, tuwe makini na hili genge la watu haramu ambao wana dhamira mbaya na serikali. Na kwa upande wetu tulishawachukulia adhabu kwa sababu walikuwa baadhi yao ndio sehemu waliohusika kwenye ule mgomo uliotokea wa mawakala kule kwenye mpaka wa Namanga. Serikali sasa hivi ya awamu ya sita imefungua milango ya majadiliano na private sector. Hatuna sababu ya kutumia migomo kuidhoofisha serikali na uchumi wa taifa kutokana na majukumu serikali ilionayo kwa wananchi wake. Sisi kama viongozi wa TAFA tuna msimamo, na msimamo wetu ni kuhakikisha kwamba serikali inashirikiana nasi kwenye kuleta maendeleo ya tasnia hii na pia kukuza uchumi wa wanachama wetu na taifa kwa ujumla. Asanteni.